Nimeamka na nikapata habari za kuhuzunisha sana zile.
Na ndio habari ambazo zina trend.
Ndio habari ambazo zina trend kwa kweli. Nimeamka asubuhi, najua sote tumeamka tukapata kwamba Chairman wa Men's Conference, a people's favorite, Mzee Kibor amefariki. Kikweli hizo taarifa zimenihuzunisha, imagine. Zimenihuzunisha taarifa za kifo cha Mzee Kibor.
Huyo ni chairman wetu.
Chairman wa Men's Conference. Zimenihuzunisha.
Mzee Kibor unajua sasa alikuja tu kwa sababu ya men conference. Hakuna watu wengi walikuwa wanamjua.
He has his side, he has his side.
Nini?
Ukisoma story yake utashangaa aliwahi kuwa kurofishana na Moi, alivyosumbuana na watoto wake, familia yake and everything. Lakini sasa msimamo wake dhidi ya mambo mengine ndo ulifanya watu wakamheshimu kama Men's Conference chairman, kama chairman wa Men's Conference.
Ndio basi. Unajua kuna kitu nilikuwa nasoma hapa kwa mtandao, mtu alikuwa ameandika wakati alikuwa anaambia wanaume, don't shy away when your woman asks for money, don't shy away kumwambia I'll see what I can do. Yeah. I'll see what I can do.
And I have a personal relationship with Mzee Kibor.
Huh?
I have a personal relationship with Mzee Kibor.
What was your relationship?
Sasa tuliwahi kuongea vizuri sana.
Tell us. Wacha nikae vizuri.
Walai, unakumbuka last year Baton kabla ya corona, kuna kipindi ulikuwa umeenda off wiki nzima.
Yes.
Ikawa sasa nimezungumza na Kibor, nimemtafuta kabisa aje JamboKenya. Nimezungumza naye. Unajua Mzee Kibor haumambush tu siku moja ati Mzee Kibor naomba kesho tuwe nawe kwa JamboKenya. So I talked to him for like 2 weeks. Tukipanga, tukipanga, tukipanga. Hadi ikafika siku ya Valentine's. Coincidentally haukuwa kazini. Ikafika hiyo siku sasa ninafaa kupigia Mzee Kibor simu asubuhi tuzungumze naye kwa JamboKenya. Kumbe Mzee Kibor amesahau.
Wewe unanitafuta ulingoja saa zile nimeenda conference. Tena unamtafuta siku ya Valentine na yeye ndio chairman.
Ilikuwa siku ya Valentine.
Wewe.
Sikia, Mzee Kibor kumbe amesahau akalala.
Sikusahau tulikuwa conference.
Hapa hewani mimi nasema jamani, niamshieni Mzee Kibor, niamshieni Mzee Kibor, hapokei simu.
Hatushikangi simu tukiwa huko.
Ilipofika saa 4 yaelekea saa 5, Mzee Kibor akanipigia simu.
Bas.
Akanipigia simu.
Alikuwa amemaliza kutupatia maneno.
Ati, hello my daughter. Can we now go on air?
Hiyo script tulikuwa tumempea.
Saa 5.
Melody mrushe huko. Akakwambia aje?
Can we now go on air?
You see?
Alikuwa yaongea kizungu.
Na tunajua ushamaliza show. Ambia sasa mzee chukua simu.
Nikamwambia daddy, muda umeisha mpaka nimeshatoka studio niko kwa nyumba. Akaniambia what are you saying? We want to do the interview today.
Yes.
Nikamwambia daddy, nilikwambia ni saa 1 za asubuhi, kati ya saa 1 na saa 2.
Bas.
Oh no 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 no.
Usicheze na chairman siku ya Valentine.
I am very sorry my daughter. I am very sorry my daughter. Alafu alikuwa yuko na msaidizi wake, sijui ni mjukuu, sijui ni nani.
Ni sisi hapo mashabiki.
Anamuuliza, why didn't you tell me? Why didn't you wake me up? Okay, I felt so honored.
Huyo ni Fred Ngetich ndiye alikuwa anajifanya hapo.
I felt so honored kwamba he would call back saa 5 innocently ananiambia twende hewani.
But ni mzee.
Nilipomwambia mzee tayari jamani baba ilikuwa saa 1 muda umeisha, aka apologize sana. Akasema alifikiria ni saa 5.
Don't call men on Valentine's Day.
So I developed a personal relationship with him. Ndo maana limeniuma. Rest in peace Mzee Kibor. You became a people's favorite. Tulikupenda, tulikucelebrate. Rest well, rest with the angels. Special dedication kwa Mzee Kibor.
Sasa atasikia kwa familia ama kwa wanaume.
Au
Dedicate to us wale tumepoteza. Tumepoteza ukweli Melody. Dedicate this to us. The remaining. Hata tujui tutaanzia wapi kuchagua chairman. Because wale wengi tumebaki tuko equal.
mimi I will miss him. I still remember his words in my ears.
As an association we have lost.
But kuna siku, are you a member of Men's Conference?
Weka mziki, tupatie pole.
Unakuwa member?
Tupatie pole.
Jamani, kwa wote ambao tumeguswa na huu msiba wa Mzee Kibor, wote ambao kwa njia moja au nyingine tulikutana naye tukaongea naye na kweli msiba wake umetuumiza. Hii ni special dedication kwetu.
Yes. And to the family, poleni sana.
Na kwa familia ya Mzee Kibor, you people had a special soul. Poleni sana.